Wilaya ya Kati. Mwamko mkubwa wa wafanyakazi wa kutaka kujiendeleza kielimu na kuongezeka huduma za ziada za afya katika vituo vingi vijijini kumepelekea changamoto kwa baadhi ya vituo hivyo kuwa na upungufu wa wafanyakazi. Tujiunge na mwandishi wetu kwa habari zaidi.
Daktari dhamana wa vituo vya afya kanda ya Unguja, Dr. Fadhil Muhammad Abdallah ameeleza hayo katika kituo cha afya cha Miwani wakati naibu waziri wa afya Mahmoud Thabit Kombo alipotembelea kituo hicho kuonana na wananchi na wafanyakazi wa kituo hicho. Daktari Fadhil amesema changamoto nyingine inayovikabili vituo vingi vya afya vya wilaya ya Kati ni miundombinu ya wilaya hiyo, hasa barabara na ukubwa wa eneo.
Swala la uhaba na upungufu wa wafanyakazi. Nikwambieni jamani, tunapata shida sasa hivi ya kuhakikisha vituo vyote vina wafanyakazi wa kutosha, sio kwa sababu ya uchache tu wafanyakazi wetu, lakini vile vile ni kwamba wafanyakazi wote wana mwamko mkubwa kwenda kusoma.
Wananchi wa Miwani wamesema kituo chao kinakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi na kupelekea baadhi ya huduma kukosekana ikiwemo vifaa vya kupimia wagonjwa.
Wanakawia kuja, wanakuja kiasi saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanawakuta tayari wameshakaa kwenye mabenchi, lakini badala yake mhudumu hajafika. Kwa hiyo kwa ujio wa naibu waziri tunategemea kwamba itatusaidia sana kilio chetu kufika huko juu, ili angalau na sisi kituo chetu cha afya kipate huduma kama wanavyopata wenzetu katika maeneo mengine. Asante.
Wajawazito kipindi cha kujifungua tunapata tabu sana. Tukawa mjamzito akishafikia muda wa kujifungua itabidi tukodi gari keri. Njia yetu mbovu, wajawazito wanapata tabu sana, wanajifungulia njiani, wanapoteza maisha wajawazito na watoto. Tungepatiwa nyumba ya daktari ingetusaidia sana, daktari kuwepo hapa hapa.
Akizungumza na wananchi hao, naibu waziri wa afya amesema wizara itafanya juhudi kupunguza kero zinazokikabili na kuwataka kushirikiana na viongozi wa wilaya na jimbo kwa mambo yaliyo ndani ya uwezo wao. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.